Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam, sabahul khair, sabahul nur. Alhamdulillahi rabbil alamin, bushra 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 minna, alhamdulillah. Sasa tunaendelea na darasa letu na leo tutaangalia katika swala la mapenzi, mahusiano kwa watu wa kirohani, wanaume kwa wanawake, mahusiano yao yanakuwaje. Inawezekana kutokana na maelezo yangu ukayaona mahusiano yako yalivyo na ukajua wapi yana pa kurekebisha. Ukajua kwamba hapa tumekosea au hapa nimekosea, ukarekebisha na ukapata furaha. Na kwa wale ambao bado hawajaingia kwenye mapenzi au waliingia yakawashinda, wanaweza wakajua, je, awamu hii wakiingia waingie katika upande upi? Watangulize kichwa au watangulize miguu? Kama Waswahili wanaposema mapenzi yanalan dunia. Mapenzi yanalan dunia. Alhamdulillah. Sasa taanza kuzungumzia tendo la ndoa la watu wa kirohani, mwanamke mwanaume. Na hii wao wameoana kivyovyote vile, lakini tutazungumzia tendo la ndoa. Ndugu zangu, siku zote watu wengi katika hii jamii, hawa madaktari wa ndoa, madaktari wa mahusiano, wana saikolojia na sisi wenyewe pia huzani kuwa tendo la ndoa ni suala la kimwili tu peke yake, kwamba tendo walikutana kimwili, lakini ukweli wa ndani ni kwamba ile tendo la ndoa, ile ngono ya kweli huanza kwenye akili kabla ya kuendelea kwenye vitendo. Ndio maana siku zote mwanamke wa kirohani, sizungumzii wanawake, mwanamke wa kirohani, hata si mwanamke, hata mwanaume, mwanamke wa kirohani, hawa hawaendeshwi na matamanio, kifupi hawaendeshwi na ngono, kwamba akiona hukuongea naye vizuri mchana, usitarajie kama usiku atafurahi na wewe hata siku moja. Yaani hiyo kitu haiwezekani. Lakini pia akili ya mwanamke wa kirohani, pia akili ya mwanaume wa kirohani haifungi mlango wa hofu, huzuni au maumivu kwa amri ya kubonyeza tu kiuno. Yaani umemtukana mume wako mchana, umemsemea hovyo, kamdhalilisha mbele za watu, alafu usiku uzime hofu yake, uzime huzuni na maumivu yake kwa kumbonyeza kiuno kwamba huyu nikimshika tu hapa atasahau yote. Ukiona mkeo yuko hivyo au wewe uko hivyo, jichunguze vizuri, au rohani wako wachunguze vizuri. Hatuko hivyo. Ama pesa, wamtusi, wazalau ndugu zake, halafu wasema mimi nitamnunua kwa pesa, nitampa pesa alafu yote yale yatakwisha. La, hapana, hicho kitu hakiko hivyo na wala haiko hivyo. Hiyo bado atakuwa amesimama katika msimamo ule ule. Lakini pia hali ya hisia na mazingira ni sehemu ya tendo la mtu wa kimarohani. Anataka hali ya hisia, yeye anafanya tendo kwenye mazingira yapi? Ndio maana utakuta mtu mwenye marohani yuko tayari atoke na mke wake waende kwenye hoteli kubwa wakalipie tu wakapumzike wafurahi. Lakini pia anaangalia chumba chenye maneno mazuri. Lakini pia mtu wa kirohani mwanaume aangalie tu mwanamke kwamba mwenye miguno au mwenye nini? Mwenye maneno matamu peke yake, bali anaangalia nidhamu. Je, lile tendo unalofanya na wewe atapata stala baada ya pale? Stala yake itapatikana. Lakini pia mapenzi ni mawasiliano, si mikao tu, ni communication, mawasiliano. Si mikao wala style tu wala mitindo. Mwanamke wa kirohani hupokea kwanza kwa masikio na moyo wake, ndipo tupu yake hupokea. Mwanamume wa kirohani pia hupokea kwanza masikio, moyo wake hupokea, then tupu yake ndio inamalizia kupokea. Lakini pia tutasema siku zote katika hayo mapenzi, urafiki wenu, usikivu wenu, jinsi ambavyo mnaambiana, vile nakupenda, I love you, I love you too, lakini bila kusisitiziana katika matendo, yani au bila kuingia katika tendo. Haya yote yanasema ni maandalizi ya tendo. Kwa hiyo kwa wanaume wa kirohani hauwezi tu, au wanawake kirohani hauwezi kama mnagombana tu mchana matusi ya hovyo, alafu kasema kwa sababu waga nampa tupu Natumia lugha mbaya tu, nampa tu nanilia kwamba eti mimi kwa ninakupa au sikupi, wakati una majibu machafu. Wapo watu ambao ukiwapa tu hivyo wao fresh, hata ukimjibu hovyo, lakini hata uwe mzuri kama ulul ain, au ulul ain, wanawake wa peponi, lakini una majibu machafu, wewe husikii, hushikiki, wewe una njia husikii la mwazini wala la mnadi swala. Wewe mpatie mpaka asubuhi, mpatie, weka staili yoyote, lakini bado ana huzuni katika moyo wake. Lakini mwanaume mjanja wa kirohani hujua lugha ya mapenzi ya kimya kimya pasta kuzungumza. Hujua kabisa, ufahamu kwamba lugha ya mapenzi ya kimya kimya. Mfano, kutumia mdomo, leo umechoka, nitakupikia. Usijali, najua ulilia jana, lakini leo niko hapa. Maneno ya kirohani hapa. Na wengi walilizwa jana, najua ulilia jana, lakini leo niko hapa. Moyo wako ni salama nami, usiwe na hofu. Lakini pia kumbuka, huwezi kumvua mwanamke nguo mpaka uwe umemvua hofu. Mnanifahamu? Wengi tunakimbilia kumvua mwanamke underwear. Hofu, umemvua hofu? Wallahi billahi, hawa wanawake wote, hasa hapa nazungumzia nature kiroho, lakini kiroho katika elimu ya kiroho, wanawake wote, utamu wa mwanamke, ule utamu wa tendo, ule utamu wa tupu yake huwa unachotwa na hofu pale, inabakia asali kidogo pale. Sasa ukimvua hofu, yani akajihisi kwamba ni sawa sawa unaenda kwenye shamba la Bwana Heri ukaambiwa una mashaka mashaka. Kwa bahati nzuri Bwana Heri akaja akasema kula unavyojisikia, ile hofu natoka, nimeruhusiwa na mwenyewe. Tena yuko na watoto wake na familia yake na mkewe, wakakuruhusu kula, basi utakula kwa lau, utalala hapo hapo. Sasa je, usikimbilie kumvua underwear wakati hujamvua hofu. Na uweze kumshika ki physically, ukamshika mfano mkono hivi, maneno yako yamshike kwanza. Lakini huwezi sema namlegeza kwa kumshika. Maneno yako, macho yako yamlegeze kabla hujamshika, akiwa ashatoka hofu. Kwa hiyo tuelewe. Lakini pia kule kufika kileleni ni zawadi ya akili iliyopendwa, si mwili ulioshurutishwa. Mwanifahamu uzuri hapo? Kufika kileleni kwa mwanamke ni zawadi ya akili. Yaani ukimtoa hofu, akili yako ukaiweka sawa, hata usipomshurutisha mwili wake atafika time hiyo hiyo. Lakini pia swali la kujitafakari, unamuingilia kimwili au unamuingilia kimwili mtu ambaye roho yake haijaingiliwa, akili yake hata kuingilia akili yake kimaneno, hata kuigusa roho yake kuiingilia, alafu baadaye ndo huje umuingilie, uje uunganishe hizo tupu zenu. Haya ni mambo pia ya kujua katika mapenzi, ili uweze kujua kwamba wapi, namna gani uishi na mkeo. Lakini pia mapenzi ya watu wa kirohani yanahitaji mawasiliano, lakini wengi wamekuwa mabubu kwa hisia na wasemaji kwa lawama. Yaani mtu baada aeleze source au ajue namna ya kutatua source, yeye anapenda zaidi kulaumu. Hebu sikilizeni, ifike mahala ya ukiona mwanamke au mwanaume umeshindwa kumrekebisha, hata usimlaumu. Unajua iko hivi, hakuna hata haja uende kwao ukaelezee sana kwamba oh, angalia, huo ni mtu wa kiroho, mtu wa kirohani, una walimu, unasimamiwa na vitu vikubwa. Hebu angalia tu, huu mzigo mimi nauweza? Si uwezi. Asante. Amekufanyia nini? Hapana. Alhamdulillah, wala sisi tuko sawa. Unajua waweza enda kushtakiana na mke wako, wewe mwache eleze mapungufu yako yote. Kwa sababu wala mtu umeumbwa na mapungufu. Utaangalia hili naweza kulibeba, siwezi, wala bye bye, inshallah Allah akutujalie tuwe wote. Kwa hiyo kwa sasa tuanze kuwasiliana kwanza.
Kuliko kuwa wasemaji. Lakini pia watu wengi wanalia kuhusu mapenzi au mapenzi yameisha, lakini ukweli ni huu kwamba mapenzi hayaishi, ila mapenzi hufa njaa. Mapenzi hayapo pale kwenye kuseksi kitandani. Mapenzi yako kwenye vile mwaishi. Mimi nimechunguza ndoa nyingi. Mimi hapo ofisini kwangu pia watu huja, mimi husuluhisha. Anasema na hii iko physical. Wampata mwanamke mwanzo mna romance vizuri, baadaye anataka kupungua, mnakisi tu. Mnakisi tu. Baadaye hakuna kukisi, mnakumbatiana tu. Baadaye hamna kukumbatiana, mnatumia mafuta. Yaani nyinyi, oh, Allahu Akbar. Mmefuata lile tendo tu lile. Why hii inapungua, mke si yule yule, mume si yule yule? Isipokuwa kwamba mapenzi siku zote yanakuwa yana njaa, kwa sababu hakuna anayeyalisha. Yaani hakuna, na tutakuja kuelezea kirohani vitu gani ambavyo ukivifanya at least vitasaidia mapenzi kuwa hai. Lakini pia tutasema mapenzi yanahitaji kipaumbele kwa watu wa kiroho, lakini wengi wanayapanga nafasi ya mwisho baada ya pesa, simu, kazi. Yaani mapenzi mtu anaweka sema, wewe vipi? Waweza fanya hivi? Sema mapenzi, kwa sababu hakuna mtu anaishi bila mapenzi na hakuna mtu ambaye hataki kupendwa. Jamani, nyewe wenzangu mnasemaje? Nyie hampendi kupendwa? Hata uwe babu wa miaka 90 200, wewe upendi kupendwa, wewe unataka kuchukiwa. Mapenzi ni katika maisha. Sasa ikiwa mapenzi yanaweza kufanya ukaona simu yako chungu, ukaona kazi chungu, ukaona hiyo gari chungu au nyumba. Sasa kwa nini usiape kipaumbele? Kwa sababu mapenzi yanakuja mpaka kuwapenda watoto. Watu kuwajali watoto wao, kuwapenda, inakuja simu, kazi, maisha, wanawake, uhuni, ndo wanajali familia. Lakini tutasema mapenzi yanahitaji kusikilizana katika watu wa kiroho, lakini wengi wanataka kueleweka bila kuelewa. Yaani wewe unataka kueleweka. Sawa, wewe una matatizo, una stress, umepitia, umestruggle, wataka tukuelewe, lakini wewe vipi struggle za mwenzio, mwenza wako, mpenzi, mke, baby, sweet, honey, hobby, umezielewa? Umezielewa? Lakini pia mwanamke wa kiroho hachoki kumpenda mume wake, ila huchoka kupendekeza mapenzi kila siku, kujipendekeza. Anapenda kama naanza mimi kila siku, sioni mapenzi yakiendelea. Hachoki kumpenda mume wake. Lakini pia mwanaume wa kiroho hachoki kumjali mke wake, ila huchoka kuambiwa hana thamani hata kama anajitahidi, au huchoka kuona yale anayoyafanya kama hayana thamani. Sikiliza, mapenzi ya mwanamke yapo katika utii. Ukimtii mume wako ndo anasema umempenda. Mimi uwezo kusema nakupenda la habibi, alafu nakwambia mfanye futa picha mtandaoni, sitaki nizione. Ukasema haya ndo mimi maisha yangu, usiniingilie. Hasa mapenzi yao unamuongopea nani? Mimi siamini kama wewe ni mapenzi. Hata uwe unanipa mapenzi asubuhi, mchana, jioni. Siamini hicho kitu, kwa sababu mapenzi anaweza kanipa mtu yote hata asiyenipenda. Labda akafuata hela nikampa. Lakini vipi ukimchukua malaya huko mtaani huko ukampa hela ukae naye? Ukimwambia afute picha zake mtandaoni atafuta? Hawezi kufuta, atasema mimi nimejia business hapa, vipi unanipangia kivipi? Vipi wewe unasema mke wangu na fanya hivi kadha, anasema haya ni katika maisha yangu, usiniingilie. Sitaki uvae hivi. Kuna mapenzi kama hayo. Mapenzi ya mwanamke hapo katika utoi. Na wallahi mitoka dunia hii, nimekuja kwenye dunia, nimezaliwa, nimeanza kujielewa. Hakuna furaha anaipata mwanaume. Hakuna furaha. Jamani, mwanaume anapata furaha mbili katika hii dunia. Nimeziona mimi kwa haraka haraka. Hizi furaha tukiacha hata tendo la ndoa, hasa mwanamke, mwanaume wa kiroho, maana hawa mimi ndo nawazungumzia. Jamani, mwanaume anapata raha akiona la kwanza anahudumia familia yake, hata kama yeye ali, lakini amelisha familia yake imeshiba. Yaani hii furaha, naona furaha, kitu ambacho kitakuja kuvunja furaha hii labda ni pepo, tukimuingiza peponi. Yaani mwanaume anafurahi akiona familia yake imekula, mke wake amevaa, alafu yeye ndo alisababisha uvaaji ule, upendezaji ule, yeye ndo kasababisha. Yeye ndo kasababisha pale nyumbani pananukia pilau, biriani, watu wanafurahi mwae mwae, alhamdulillah, TV inawaka, umeme upo, maji yapo. Yeye anafurahi sana. Yaani furaha hii yamuona, lakini anafurahi. Alafu kitu kingine ufurahi akiona mke wake anamtii. Hata usimpe mapenzi. Unamtii tu bwana, usiende uendi. Usitoke hutoki. Usivae uvae. Usiseme usemi. Yaani hapo anaona kama yeye ndo President, yani president wa hii dunia yote anajiona ndo yeye. Lakini sema mimi nampa mapenzi. Ukienda mtandaoni kwa makungu usema wao, hey, wanakaa kufundishana style za kujibinua, style za kubinuka. Ya mimi zanifanya nini hizo na uniheshimu? Ya hata usibinuke. Kama uniheshimu, kama unaniheshimu unanitui twaya kweli, nitakuvumilia mpaka kiama kinasimama. Ndio watu wa kiroho tulivu. Unakuja hapa unajibinua binua, alafu heshima zilo, kunisikiliza zilo. Yaani umesikia nani ni mshamba? Tukalili hayo mambo. Lakini pia upendo ni mmea, haupandwi tu kwa siku moja. Lazima uupalilie, uumwagilie maji karibia kila siku. Mapenzi ni mbegu ambayo yanapandwa kwenye moyo wa mwanamke. Ya sasa mwanamke, panda kwenye mbegu. Jamani, wanawake mara nyingi kumpenda mtu, yani yale utakayomfanyia ndio yatazalisha upendo. Lakini pia usipomwagilia maneno matamu, mmea utakauka, mbegu italiwa na wadudu. Lakini pia ukipandikiza mbegu kwenye udongo wa kero, utatoa miba. Yaani mwanamke kama alikuwa mwema, vile shombo ambazo utakuwa unamfanyia majibu ya ovyo, na yeye ndo anaakisi anatoa mdomoni. Lakini pia tuambiwa kwa wanaume wa kiroho na wanawake wa kiroho, mwanamke usipompa jua la tabasamu atapoteza nuru na giza. Yaani kama kuna watu ni wepesi kuwafurahisha basi ni wanawake. Wallahi billahi, wanawake wa kiroho hawa ni wepesi kuwalegeza. Yaani anaweza anajua kabisa mimi wangu hapa ananidanganya, lakini akafurahi na akacheka. Kikubwa umfurahishe kwa dhati, anajua huyu mume wangu anataka kunifurahisha. Lakini why unakuwa wewe utaweza kucontrol watu, wanawake wanashindwa kucontrol. Utaweza kucontrol watu wa kiroho, watu wa tiba, viumbe utaweza kucontrol. Lakini pia lingine, uelewa ni mbolea ya mapenzi. Wanandoa wengi wa kirohani si kwamba hawapendani, bali wanashindwa tu kuelewana. Wanashindwa tu kuelewana kwa sababu hawajifunzi lugha ya mwenzake. Unajua ukitaka kumtawala mtu jifunze lugha yake. Sio kuambia hata siku moja. Wewe unakuta mtu anampiga mtoto wake, anamwadhibu kwa kufanya kosa fulani, labda akavunja glass. Ukafika pale ukasema, "Hey bwana wewe unapigaje mtoto? Mwache mtoto, unampigaje huyo mtoto?" Lazima atasema, "Wewe mbona unaniingilia kwa watoto wangu? Huyu mtoto wetu unamfahamu sana." Tena anaweza ndo akaendelea kumchapa zaidi na ukazua ugomvi mwingine, akasema, "Au wewe ndo ulizana mke wangu? Mke wangu niambie." Ukazua ugomvi mwingine. Lakini jua lugha yake, huyu ana hasira. Waonaje ukifika pale ukasema, "Hey, kafanyaje? Bwana kavunja glasi. Lete fimbo hiyo." Ukampiga na wewe, piga fimbo mbili, ukasema, "Toka hapa. Nishamwadhibu." Akasema, "Oh, kumbe anaongea lugha moja kama yangu." Kumbe wewe umemuokoa, lakini kwa kupitia lugha yake yeye angempiga mpaka lini? Sasa uwezo kusema tunaishi katika mapenzi. Wewe soma lugha ya mume wako. Mume wangu mimi bwana, lugha yake hii hataki mchanganyikane na watu. Lugha yake ni ishi lugha yake, ongea lugha yake. Wewe utasema nataka kwenda kutawala nchi fulani, nataka kutawala, zungumza lugha yao, zungumza wasome. Wao ni watamaduni, wewe kuwa mtamaduni. Kama wao wapagani na wewe kuwa mpagani, wanalala saa 10, lala muda ule ule. Wataona huyu ni wa kwetu, kumbe wewe una mipango yako. Lakini pia wanandoa hawajifunzi namna ya kuomba msamaha, hawajifunzi namna ya kutulizana. Wanandoa kirohani hao. Na si kila kitu ni cha kujibu. Yaani si kila kitu, lakini pia la kutafakari. Leo umemlisha nini mpenzi wako? Au mmealisha nini mapenzi yenu ili yashibe? Je, mmealisha maumivu? Mmealisha ukimya au matumaini? Maana na kuna wengine hata hayo matumaini hakuna. Yaani ndoa yao, kusema za ukweli, ndoa yao, lile relationship ya kwao, ile mahusiano yao inabidi, yani mahusiano yao na ukimwi ni sawa kabisa. Yaani kama kuna mahusiano tutayapa jina ya kwao ni ukimwi, yanaishi kimatumaini. Yaani anaishi kupitia dawa tu, CD4 zimeshuka zimepanda, ndio mahusiano yao. Hawajui wanapata kiolo. Jamani, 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 sikilizeni. Hakuna kitu ambacho hakivumiliki kama mtu kukupatia ususuavu wa moyo. Tusipatiane ususuavu wa moyo.
Hakuna. Yaani Allah ametengeneza kila kitu. Hebu angalieni suruh, kusomana kilugha, kutafakuri, kuonana wanasaikolojia na watabibu. Ya akhi, imeshindikana ya akhi. Pita kushoto na pita kulia, inawezekana ikawa kheri baadaye, lakini tusije tukaikosa dunia tukaikosa na pepo. Min alladhina yastami'una alqawla fayakhtabuna hasana walhamdulillahi rabbil alamin.